بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا العمل بما علمنا إنك ولي ذلك القادر عليه. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ni majlis ya nne katika majalis za kitab Buluugh Al Maraam cha Sheikh Abu al-Fadl Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani Al-Shafi'i alayhi rahmatullah. Kabla ya kuingia katika babu al-wudhu, ikiwa ni mlango wa nne katika kitabu Tahara, kuna swali limeulizwa, ni mavazi gani ambayo anatakiwa mtu ayavae katika swala? Ni mavazi gani ambayo anatakiwa ayachukue mtu katika swala? Mavazi ambayo anatakiwa aswali nayo mtu ni mavazi ambayo ni yenye kustiri aura, yani hayo ni mavazi yote ya halali yawe yanastiri aura, bali mtu hata akivaa nguo ya haramu, mathalan kavaa nguo ameiba, amevaa nguo ya hariri, akaenda kutekeleza ibada ya swala, swala yake ni sahihi, swala yake ni sahihi, kwa sababu hili ni sharti ambalo liko nje na swala. Sharti yeye ni kustiri aura, sawa, ila tu atapata dhambi kwa ile hariri aliyovaa, atapata dhambi kwa kule kuiba nguo, lakini swala ni sahihi kwa sababu imetimia masharti yake yote. Sharti la kusihi swala si mtu asiri uchi wake kwa nguo halali, yani hakuna mahusiano baina ya nguo halali na kusihi swala, bali huyu atapata dhambi kwa kule kuvaa nguo ya haramu, lakini swala yake ni sahihi kwa sababu sharti la kusihi swala ambao ni satru aura imepatikana. Kwa hiyo hii inaingia mtu akivaa suruali akaswalisha t-shirt na jeans, akavaa shati na suruali ya kitambaa, sawa sawa, mtu huyu amevaa, yani sijui nisemeje, lakini swala yake ni sahihi. Na kanuni ya wanachuoni nasema tasihu salatu khalfa man tasihu salatu nafsihi au salatuhu, inasihi swala ya mtu ambaye swala yake yeye mwenyewe inasihi. Kama tunakubaliana aliyevaa shati na suruali akiswali swala yake inakubalika, vile vile kuswalisha watu wengine inakubalika, maadamu tu hajavaa nguo ambazo zinasifu ule utupu wake, labda kavaa suruali za kubana mpaka maungo akaonekana, au kavaa kiji t-shirt au shati fupi mpaka akinama mgongo unakuwa uko nje. Kwa hakuna mushkila kwamba imamu akiswalisha amevaa suruali, amevaa msuli, amevaa kikoi, kwa maswala hii inasihi, wala hapana shida yoyote. Hivyo vitu vingine ni mukammilati, katika vile jamaliyati, mambo ambayo yanapendeza, kwamba kwa mfano Mashafii wao nani makruh an yusalli al-imamu hasira ar-ra'si, kuswali imamu hajakuwa yuko kichwa uchi, yuko kichwa kitupu, wao wameona ni makruh. Bali wengine wameenda mbali kusema kwamba haifai imamu kuswalisha hivyo. Lakini si kwamba imamu akiswalisha amevaa shati na suruali swala yake sio sahihi, la, lakini kadri anavyovaa mavazi mazuri kuja kuswali msikitini inapendeza zaidi. Ya bani adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mapambo yenu kadri mnavyokwenda kuswali, kuna kuchukua ibada ya swala. Na vazi la Muislamu maalum ni kanzu, lakini ambaye hana kanzu anavaa vazi lingine zuri lolote, kwa sababu kama vile hadith, fallahu ahqqu an yutazayyana lahu, Allah subhanahu wa ta'ala ndo anastahiki zaidi kupambiwa. Kwa ujipambe zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukavaa shati yako nzuri, umenyoosha, umevaa swala yako vizuri, umetia uturu wako, unanukia, unaswali. Kama maamuma swala yake inasihi, iweje imamu swala yake inasihi kuswalisha amevaa shati na suruali? Haina neno. Basi tu ni kwamba kwa shekhe ambaye ni maalumu, shekhe Kidogo inapendeza ajipambanue yeye na watu wengine ambao sio mashekhe, yani labda watu wa kawaida ambao si hawafahamiki kwa dini. Lazima mashekhe wawe na mavazi maalum ambayo anapambanua baina yao na watu wengine. Hii inapendeza istihbaban, kwa sababu ipo miji ambayo mashekhe vazi lao sio kanzu hizi zetu, sio hizi kanzu. Hii ni urfu ya kwetu sisi hapa kwamba mashekhe wanavaa kanzu kama hivi, talabatul ilmi wanavaa kanzu. Kwa hiyo inapendeza hata yani mashekhe zetu wanataja hivyo kwamba mtu kama mji wake unapambanua baina talabatul ilmi na mashekhe kwa mavazi maalum, ni vyema mashekhe na talabatul ilmi wakavaa mavazi ambayo wanapambanua baina yao na watu tofauti. Kama ukimwona huyu kavaa kanzu, unajua huyu talib ilmi, huyu kavaa kanzu, huyu ni shekhe. Lakini kwamba kuonyesha kanzu ni vazi la kawaida, hata sio kwa mashekhe wanavaa, hata sio kwa mashekhe wanafanyaje? Kama vile ambavyo wapo mashekhe ambao hawavai kanzu na ile haliwatoi katika ushekhe wao, haliwatoi katika ushekhe wao. Kwa hiyo swali liloulizwa kuhusiana na kusihi swala, hapana shida wala hakuna kubatilisha sala endapo imamu ataswali halakuwa ataswali swala halakuwa jamani hajavaa kanzu. Wa nabda ala barakatillah. Qala almuallif rahimahullah ta'ala, babu alwudu, mlango unazungumzia masala ya udhu. Na wudhu kwa dhamma ni kile kitendo, wudhu ni kile kitendo cha kutia udhu. Wa wadu kwa kutia fatha wau ni yale maji yanayotumika kutia udhu. Wudhu kwa dhamma ni kile kitendo cha kutia udhu. Wadu kwa fatha ni yale maji yanayotumika. Na udhu umeitwa wudhu min alwadaa, mina alwadaa. Wadaa asili yake ni kule kung'aa na kupendeza. Kwa hiyo ikaitwa udhu kwa sababu mtu anang'aa na anapendeza kwa kule kutia udhu. Hiyo ndo asili yake, na mtu kujisafisha na kuwa msafi ndo asili ya neno alwudu. Tayib, na udhu ni katika masharti makubwa miongoni mwa masharti ya nini? Masharti ya sala. Na ndio maana Ibn Hajar ameitaja au ameweka mlango huu katika kitabu Tahara, kwa sababu tahara mojawapo ni kutia udhu kwa ajili ya swala, na udhu ni sharti kuu miongoni mwa masharti ya swala. Na ilipokuwa kwamba sharti huwa linaanzwa kabla ya yule mashrut, kama anavyotaja Sheikh Al-Fauzan rahimahullah katika Al-Mulakhas Al-Fiqhi, ilipokuwa sharti yataqaddamu al-mashrut, yuqaddimuna al-ulama dhikra al-wudu qabla as-salah. Ilipokuwa sharti linatangulia yule mashrut, basi kwenye vitabu vya fiqh unakuta inataja mlango wa udhu kabla nini? Kabla swala, kwa sababu udhu unaanza kutiwa kabla mtu kunafanyaje? Kwenda kuswali. Na hiyo ndio sira kutanguliza mlango wa udhu kabla mlango wa swala. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Mtume amesema, laula an ashuqqa ala ummati, lau nisingehofia kuwapa ugumu umma wangu. Laula an ashuqqa ala ummati, lau nisingehofia kuwapa ugumu umma wangu. Ashuqqa ala ummati, laula makhafati an ashuqqa wa usaiba ala ummati wa usabbiba lahum almashaqqa, lau kama sikuhofia kuwasababishia mashaka umma wangu, lau nisingehofia kuwatia uzito umma wangu, la amartuhum bisiwaki, ningewaamrisha kupiga mswaki maa kulli wudu, pamoja na kila udhu. Yani kila wakitia udhu wapiga mswaki, ningewaamrisha hivyo. Lakini ilipokuwa kutia udhu kila mara ni mashaka, kuna uzito, kuna ugumu, basi sijaamrisha. Kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuto kuamrisha tupige mswaki kila tukitia udhu ni haya mashaka ambayo ameyahofia kwa umma wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rahim, alikuwa ni mpole, azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Yale magumu yetu sisi Mtume yampatabu, Mtume yampatabu, azizun alayhi ma anittum, yale magumu yenu kwake yeye ni aziz, ni mazito. Kwa Mtume ni rahim, raufur rahim. Ikiwemo hili au hadithi hii ni katika zile mambo ambazo zinaonyesha Mtume wa sallam ni rahim kwetu sisi, mambo ambayo yanaonyesha kwamba Mtume ni rahim.
Kwamba ingekuwa anajiwekea tu yeye mwenyewe angeweka, mmepata ugumu sawa, hamjapata ugumu sawa, lakini kwamba umma wangu unaofia utapata uzito, ndio maana sijaweka sheria kwamba kila akitia udhu apige mswaki. Maana ilikuwa kila utembeapo utembee na mswaki, kila ukienda uende na mswaki wa kupiga, lakini kwa sababu ilipokuwa na mashaka ikabaki jambo ni sunna, anayetaka kupiga mswaki kila wakati wa udhu na afanye, wala haina neno. Tayib, hadith inavyoonyesha dhahiri yake, wallahu a'lam, ni am, wakati mtu amefunga na wakati mtu hajafunga, yani wakati wafunga na wakati mwingine, isipokuwa Shafi'ia wao wanasema, bali sio Shafi'ia, al-Imam Shafi'i dhatu, Imam Shafi'i mwenyewe anasema baada zawal mtu asipige mswaki, baada zawal asipige nini mswaki, kwa illa ambayo anasema kupiga mswaki kunaondosha ile khaluf, harufu ya kinywa. Si hadithi imesema la khalufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihi almiski, harufu inayotoka kwenye kinywa cha mfungaji ni inanukia vizuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko harufu ya miski. Kwa hiyo Imam Shafi'i yeye anaona kwamba mtu akipiga mswaki alikuwa amefunga anaondosha ile harufu. Wanachuoni wengine wakasema hapana, kwa sababu harufu ile inayotoka kwa mfungaji haitoki mdomoni, inatoka wapi? Tumboni. Tumbo likikosa chakula muda mrefu linatengeneza harufu, ndio ile inayotoka kinywani, si kwa sababu ya mswaki. Na hili mtu alipata sawa sawa akipiga mswaki au asipopiga mswaki. Na bali ametaja kauli Ibn Raslani katika Safwatu Zubad akionyesha kwamba Ar-Rafi'i na Al-Imam An-Nawawi, kuna kauli imekuja kwamba kauli ilikuwa rajih katika madhhab ambayo inaona Al-Imam An-Nawawi na Ar-Rafi'i kwamba inafaa kupiga mswaki baada zawali, haina shida kwa mfungaji baada ya kupinduka jua, haina neno mfungaji kupiga mswaki. Hii ni kauli ambayo ina nguvu katika madhhab ya Imam Shafi'i. Ama Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, wa huwa min al-Hanabila, ni katika wanachuoni wa madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal, yeye anasemaje? Anasema piga mswaki, lakini sishauri kupiga mswaki kutumia nini? Al-ma'jun. Ma'jun ni dawa ya mswaki, hizi toothpaste. Mtu asitumie dawa ya mswaki kwa sababu huenda kikapita kitu katika nini, katika mdomo wake na utamu utamu, lakini mswaki anafanyaje? Anapiga, wala hakuna shida yoyote. Kwa hiyo inabaki ni sunna katika masala ya kupiga mswaki ni najb kwa yule mfungaji na ambaye sio mfungaji. Wa an Humrana, na kutoka kwa Humran, anna Uthmana, hakika ya Uthman ibn Affan daa biwudu'in. Naona hapo daa hakusema biwudu, daa bi wa, ameita maji ya udhu, aliagiza, daa ameagiza, aliita aletewe maji ya udhu. Faghasala kaffaihi thalatha marratin, akaosha viganja vyake mara tatu. Thumma tamadmada, kisha akasukutua. Wastanshaqa, na akapandisha maji puani. Istinshaq ni kuvuta maji puani. Taqul ana astanshiqu alhawa, navuta, kuvuta hewa ndio kufanyaje ile istinshaq. Kwa hiyo istinshaq katika udhu ni kupandisha maji puani alafu ukayavuta ndani, ndio istinshaq. Uyaingize maji katika khayshum. Khayshum ni hizi tundu za juu za pua. Waqila alkhayshum bimaana al-anfi kulluhu, bimaana al-anfi kullihi, bimaana al-anfi kullihi. Khayshum kwa maana inaingia kwa maana pua yote, au inasema kwamba khayshum ni sehemu ya pua zenye kwenye hizi tundu mbili za pua kule ambapo inapotokea al-ghunna, inapotokea al-ghunna ile kule ndani, tundu za ndani al-khayshum. Kwa istinshaq ni kuweka maji puani alafu kayavuta. Hii ni sunna. Uvute maji mpaka usikie ubongo unacheza huo, yavute ndani kidogo. Na hii imekatazwa kwa mfungaji kama ambavyo itakuja katika hadithi hapo mbele. Wastanthara, na akapenga. Kupenga au kupenga ni kupenga kwa ng'aa au kwa ngaa. Amepenga, amepenga. Wewe mtu wa chikichi usiseme kitu, kwa sababu wewe hata vinegar si vinegar uvijui, utajuaje kupenga na kupenga?
Siki wewe bado hujajua, utajuaje kupenga na kupenga? Kwa istinthari ni kutoa maji kwa nguvu ile puani. Kwa unayavuta afu unatoa eh? Kumeka. Ya tatu hiyo. Kwa mimi na meka. Kwa ni meke. Kwa ina shida kumeka. Kwa jamaa anasema ni kumeka. Amekeni jamani mkitia udhu. Thumma ghasala wajhahu thalatha marratin, kisha akaosha uso wake mara tatu. Thumma ghasala yadahu al-yumna, kisha akaosha mkono wake wa kulia ila almirfaqi, mpaka katika kiwiko. Kiwiko mirfaq, hiki kipeps tumekita kipeps ndio mirfaq. Thalatha marratin, mara tatu. Thumma al-yusra mithla dhalik, kisha akaosha mkono wa kushoto mfano hivyo, yani mara tatu pia. Thumma masaha bi ra'sihi, kisha akapangusa kichwa chake. Jamani, hakusema ameosha kichwa, hakioshwi, kinapanguswa. Thumma ghasala rijlahu al-yumna, kisha akaosha mguu wake wa kulia ila al-ka'baini, mpaka katika kongo mbili. Thalatha marratin, mara tatu. Thumma al-yusra mithla dhalik, kisha mguu wa kushoto kama hivyo. Thumma qala, kisha akasema Uthman, raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimwona Mtume tawaddaa nahwa wudhui hadha, ametia udhu mfano wa udhu wangu huu. Muttafaqun alayhi. Swali la kiuchokozi, Mzee wa Mala, kwa nini viungo vyote tunaosha kisha tunapangusa? Ukiachilia mbali taabud kwamba Allah akasema hivyo bila kujua sababu au vipi, hiyo kando. Lakini wewe unaona kwa nini kichwa tunapangusa vingine tunaosha? Wewe unafanya taabud. Abbas, kwa nini viungo vyote tunaosha kichwa tunapangusa? Allah akasema taabudi kama mzee, kuna sababu nyingine kwamba kwa nini? Sawa, Allah akasema tupanguse, tunafanya taabudi, lakini Allah alikuwa na hikma gani kutuambia tupanguse? Kwa nini kusema kwamba viungo vyote osheni tu, kichwa panguseni?
Ni vumbi.
Kwa nini wanatia udhu wanawake tu peke yao? Wewe unataka kusemaje?
Uchafu wa kichwa ni vumbi.
Uchafu wa kichwa ni vumbi. Ukiniambia kwamba uchafu wa kichwa ni vumbi, kuna mtu anavaa viatu chini na socks kabisa, vumbi halimpati mguuni, mbona anauosha vile vile? Kama illa ni vumbi. Steph alikuwa anakaribia, unakaribia Luqman. Mtu akichanganya sita katibua. Jamil, yani wewe pia umekuja, lakini nataka lugha nyepesi. Wewe unafahamu, sio usisema. Mbona yeye unataka ulisema hilo, mengine unasema. Aha. Ahsant. Allah ametaka tufanyie wepesi. Hii ni yusra, wanachona sema ni wepesi kwa sababu kichwa kina mambo mengi. Umejidress, umepiga piga pale kama ulivyosema, umechana chana nywele zako vile, sasa uanze tena mpaka urudishe hivi, umetibua tibua mwenyewe, umepiga brush lako limeweka matuta matuta namna hii, unaona kupeleka hivi kurudi changamoto fulani, si ndio? Au mwanamke kasuka nywele zake, sasa zisuka vile, alafu akizitia maji mpaka aanze kuchukua blower ile akaushe nywele, achukue taulo, mpaka akivaa baibui hivi maji yanatokea huku, akivaa juba. Mashaka. Allah akasema panguseni. Mashafa akasema msiletee tabu, hata hapa tunapangusa fresh. Unapangusa hapa kwenye nywele, upiga piga hivi, ukivaa mtu aende zake. Allah amesema biruusikum, ba wao kwenye ba ya tab'id, ba inamaanisha ubaadhi, yani wamsahu bi ba'dhi ruusikum, panguseni baadhi ya vichwa vyenu, sio kichwa chote. Hadha inda Shafi'iyya, kupangusa tu hivi pap. Na hoja yao nyingine almasu ala nasiya, kupangusa kwenye utosi, hadithi itakuja mbele na ikhtilafu ya wanachuoni itakuja kuona. Kwa Mashafi wamechukua hiyo, wamesema wao ba hapa ni ba litab'id, wamsahu bi ruusikum, yani wamsahu bi ba'd ruusikum. Ndio maana Mashafi wanafanyaje? Wanapangusa hivi. Hii hatuna neno, lakini mbona nyinyi mfanya mara tatu? Kichwa kupangusa ni mara moja kwa madhehebu yote, sawa sawa ni Shafi na asiyekuwa Shafi kufanya mara hii moja. Kwa hiyo wote wanakubaliana wanachuoni kwamba kichwa kinapanguswa, hakuna anasema kichwa kinaoshwa, hayupo. Lakini kwenye pia wote wanakubaliana ni mara moja. Kwa wale wanaoweka maji utosini mara tatu, hii kauli dhaifu.
Kwa sababu hata kama wanapangusa, kukariri tikrarul mashi hadha maanahu alghusl, kukariri kupangusa maana yake ni kuosha huko mara moja tu hivi inatosha. Ama mara tatu hakuna alosema hii qadhiya, na kama kuna sehemu imetajwa basi ametajwa hiyo ni dhaifu, ni dhaifu, wala hakuna hoja inaweza kujengwa juu ya kupangusa kichwa mara tatu. Khilafu iliyokuwepo, je, kuosha kichwa chote au sehemu katika kichwa? Sehemu kubwa ya ulama wanakwenda kupangusa kichwa chote, kupangusa kichwa chote, kama katika hadithi ya Mtume itakavyokuja, alipangusa kichwa chote. Ama Shafiia wao uwajibu ni kupangusa sehemu katika kichwa, sunna ni kupangusa kichwa chote. Wao wamehesabu kupangusa kichwa chote ni sunna, ama uwajibu ni angalau mtu sehemu katika kichwa chake atie nini? Atie maji, apanguse na maji. Kwa hiyo ya ayuha Shafi'i madhhabuka hadha, wa ya ayuha aljumhuri madhhabuka hadha. Wao wanafuata madhhab aljumhur, upanguse kichwa chote. Wa fi almas'ala wallahu a'lam arrajih huwa madhhabu ad-dalil, madhhab ya wale ambao wameenda kwenye dalili, madhhab ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba huu ndio udhu wa Mtume kama Uthman alivyosema, raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawadda nahwa wudhu'i hadha, nilimwona Mtume akitia udhu mfano wa udhu wangu huu. Na hadithi hii haikubainisha namna gani Mtume amepangusa kichwa, si ndio? Ila itakuja nyingine ambayo imebainisha namna gani Mtume amepangusa kichwa chake. Haya ni masala mamoja. Masala mengine, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ataje kiungo cha kuosha uso, kisha akaja akataja kiungo cha kuosha tena mkono? Ilikuwa ataje miguu vifatane vya kuoshwa tupu, lakini baina ya viungo vya kuosha Allah kaingiza kiungo cha kupangusa. Wanachuoni wanasema hii ili ikupatishe faida kwamba utaratibu anakuwa ufuate katika udhu, kwa sababu ilikuwa inatosha Allah ataje vya kuosha kwanza, alafu ataje cha kupangusa. Ndio maana kuna baadhi ya watu kichwa wanapangusa mwisho, wanafanya utaratibu kwamba lazima vya kuosha vifuatane, uso, mkono, miguu, alafu kichwa anapangusa mwishoni. Lakini la, Qur'ani Al-Maida aya ngapi? Maida aya ngapi? Ya 6, inaonyesha kwamba viungo vinaoshwa kwa utaratibu huu. Wanachuoni wanasema qaida dukhulul mamsuhi baina almaghsulati yufidu at-tartib. Qaida andika hiyo, dukhulul mamsuhi baina almaghsulati yufidu at-tartiba, kuingia kiungo cha kupanguswa baina ya viungo vya kuoshwa kunafidisha utaratibu, kwamba viungo hivi vioshwe kwa utaratibu, ufuate utaratibu. Ndio maana kikaingia kiungo cha kupangusa. Ilikuwa kianze cha kupangusa kwanza, alafu vije vya kuosha tupu, au vianze vya kuosha tu kimalizikie cha kupangusa, sababu hiki cha kupangusa si jinsi na mtindo mmoja wa vile vingine vitatu. Haya ni masala dukhulu al-mamsuhi baina al-maghsulati yufidu at-tartiba. Tayib, al-ahnaf wafuasi wa Abu Hanifa wamejuzisha kutia udhu kuanzia mguuni. Wao inajuzu kutia udhu kuanzia mguuni ukaja huku juu, yaani ukaanza mguu, ukapangusa kichwa, ukaosha mikono, ukaosha uso. Hao ndo Ahnaf bwana. Na ndio maana katika mafumbo ya kifiki wanachuoni wanasema udhu wa Ahnaf unasihi katika mara ya 4. Yaani mtu wa Abu Hanifa ili aupatie udhu wa kawaida, mwambie atie udhu mara 4. Yaani aanze miguu, akimaliza atia katika uso, arudie mara ya pili mkono, aanze kule kule chini, akirudia mara tatu ataosha kichwa, mara 4 ataanza pale miguuni kamaliza. Udhu wa mtu Abu Hanifa unasihi katika mara ya 4. Kwa mwambie atie udhu mara 4 ndio atapata ule udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, hayo ni moja katika masala muhimu ambayo hapana budi kuyataja katika mlango wa udhu. Naam.
Nisoma hapa nadhani mwezi mmoja uliopita kwamba mkono unakuosha mara nne, miguu unapangusa mara tatu.
Naam, asante.
Yani kuna baadhi ya riwaya zimekuja Mtume aliosha mara mbili au mara tatu, zote zimekuja hivyo. Naam. Na imekuja katika hadithi bali tawadda an-nabii sallallahu alayhi wasallam marra marra wa marratayn wa thalath. Imekuja riwaya Mtume alitia udhu mara moja, mara mbili na mara tatu. Kwa zote zinaonyesha kwamba imethibiti kutia udhu mara tatu, mara mbili na mara moja. Haijathibiti kuosha mara nne. Na tulizungumzia pia kitu gani, yani vipi itahesabika ile mara. Ile mara inahesabikaje? Tumesema mara inahesabika kwa mtu kueneza kiungo maji, hata kama akakieneza baada ya mara ya tatu, hiyo mara yake ya tatu ndio inahesabika moja. Yani nikachukua maji nikazuia nikaosha, hii mara ya kwanza, si ndio? Lakini nimeosha huku nyuma, huku mbele hakuna maji, hii haihesabiki mara ya kwanza mpaka mkono wote utakapoenea maji, hiyo ndio itakuwa ya kwanza. Tumeelewana? Ukiosha mara ya pili ukaenea, hiyo inahesabika mara ya pili. Kwa sababu kwa mfano mimi nataka nitie udhu wa mara moja mara moja, si ndio? Alafu nikaosha mara moja pap, hapa sijapata maji, itahesabika mara moja hii? Haiwezi kuhesabika kwa sababu ile taamimi, kueneza maji kwenye kiungo changu haijapatikana. Kwa hiyo almu'tabaru fi almarra au fi al'adad alghasalat huwa an ya'umma al'udhu au ya'umma al'udhu alma, maji yaenee kwenye kiungo kile chote, hiyo ndiyo mara inahesabika. Hayo ni baadhi ya masala muhimu, tutazungumzia mengine katika hadithi zinazokuja huko mbele. Wa an Ali radhiallahu anhu fi sifati wudhu'i nabii sallam, kutoka kwa Ali pia akizungumzia namna sifa, manake namna ya udhu wa Mtume sallam, qala wa masaha bi ra'sihi wahidatan, hiyo umeona, na akapangusa Mtume kichwa chake mara moja, mara moja. Akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi ila akhirih. وعن عبد الله بن زيد بن عاصم المازني رضي الله عنهما في صفة الوضوء قال ومسح رسول الله صلى الله عليه وسلم برأسه، akafuta Mtume kichwa chake, faaqbala biyadaihi, akaanza mbele, aqbala biyadaihi, mikono yake miwili akaanza nayo mbele, wa adbara, na akaenda nayo nyuma. Aqbala min alqubul, na qubul ni mbele, kwa aqbala yani badaa bilqubul bil amam, kama fi alhadith inayokuja, wa fi lafdhin lahuma, na katika lafzi nyingine ya Shaykhaini Bukhari na Muslim, badaa bi muqaddami ra'sihi, alianza mbele ya kichwa chake. Muqaddam ni mbele, na maana muqaddima kwa maana ya utangulizi. Muqaddam ni maneno yanayokuja mbele ya mazungumzo mengine. Kwa muqaddam ni mbele ya ras, muqaddam ra'sihi, mbele ya kichwa chake, hatta dhahaba bihima, mpaka akaenda na hiyo mikono yake miwili, ila qafahu, katika kisogo chake au kichogo chake, thumma raddahuma, kisha akairudisha ile mikono yake, ila almakani alladhi badaa minhu, aloanza nayo hiyo sehemu. Kwa kaanza Mtume baada ya kuosha akaanza hapa, akarudisha nyuma, kisha akarudisha mbele. Tumeelewana? Hiyo ndio masha, hiyo ni mara inahesabika. Tayib. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما في صفة الوضوء، عبد الله بن عمرو katika sifa ya udhu Mtume amesema thumma masaha bi ra'sihi, kisha akapangusa kichwa chake, wa adkhala isba'aihi, na akaingiza vidole vyake viwili, fi udhunai, katika masikio yake. Baada ya kutia udhu akachukua vidole vyake viwili akaviingiza masikioni, wa masaha bi ibhamaihi dhahira udhunaihi, na akapangusa ibham ni kidole gumba, kwa madole yake gumba nje ya sikio kaingiza hivi, alafu huko akapangusa namna hii. Maarufu yote mnatia udhu, akapangusa hivi katika sura kama hii. Tumeelewana? Naam. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استيقظ أحدكم من منامه. Kuna hadith itakuja insha Allah, kadhia muhimu kuzungumzia. Je, masala muhimu katika udhu. Je, mtu anachukua maji mapya kwa ajili ya kichwa? Na je, anachukua maji mapya kwa ajili ya kuosha masikio? Au yale yale ambayo amepangusia kichwa anapangusia masikio? Au yale yale ambayo ameoshea mkono wa kushoto ule unyevu unyevu anapangusia kichwa na masikio? Ni masala muhimu ambayo nafikiri anakuja katika hadithi hapo mbele kuzungumzia Mtume sallam alitia udhu katika sura kama hiyo.
طيب. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما في صفة الوضوء ثم قال مسح برأسه وأدخل إصبعيه سباحتين في أذنيه. Ni kwa sema hiyo sabahataini. Sabaha yani musabbaha ni kidole cha sababa au musabbiha, kinaitwa almusabbiha, kinaitwa as-sababa, kinaitwa almuhallila. Hii kinaitwa sababa kwa sababu kinatumika sab, kutukana. Wewe sababa ni kidole kinatumika kutukana, maana inaitwa sababa, na sabu ni matusi. Kwa ilipokuwa inatumika kwenye matusi, kutukana, kumtukana mtu ameshaika, kinaitwa sababa kama kitukani. Lakini lugha ya kifiqhi iliyokuwa nzuri kabisa na ya adabu kinaitwa musabbiha, kwa sababu kinatumika kufanya tasbih, ashhadu an la ilaha illa Allah, musabbiha. Au kwa lugha nyingine inaitwa almuhallila. Muhallila kwa sababu na hii mashafi wanahesabu kwamba almuhallila wao mtu ananyosha kidole kwenye tashahudi baada ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, pale ilaha illa Allah, pale unafanyaje? Unanyoosha kidole kama alivyosema Ibn Rasulani, wa inda illa Allah falmuhallila irfa litauhid alladhi sallaita lahu, wa inda illa Allah falmuhallila irfa litauhid alladhi sallaita lahu. Waposema illa Allah muhallila, kidole hicho cha muhallila irfa litauhid alladhi sallaita lahu, ili umpokeshe yule ambaye umemsalia. طيب. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استيقظ أحدكم من منامه فليستنثر ثلاثة. Pindi anapoamka mmoja wenu kutoka katika usingizi wake, falyastanthir thalatha, basi na akwekwe, msemaje? Akweke. Wewe Abdul kasema kama gani? Ameke. Apenge, apenge na ameke. Ameke. Ukiamka usingizini fanya. Ukiamka usingizini, ukiamka tu pale hujatia udhu, sio umekaa kitandani pale, piga. Usipige upande mwenzio, piga ule upande ambao yeye hayupo. Mbona ukatafuta untia makamasi au vipi? Piga upande wako ule mara tatu, na inshallah usifanye ukiwa na mafua utatoa na habari nyinginezo. Sawa? Apenye mara tatu. Kwa nini? Fa inna shaytana, kwa sababu shaitani yabitu ala khayshumihi, analala katika khayshum zake. Tumesema khayshum ni nini? Ha? Tundu za juu za pua ndo khayshum. Yuqalu khayshum ni tundu za juu hizi, wa yuqalu aidan fil khayshum al-anf kulluhu, pua yote inaitwa khayshum. Lakini kauli iliyokuwa mashuhuri katika lugha kwamba khayshum ni hizi tundu za juu. Kuna tundu hizi za mbele, afu kuna tundu nyingine za ndani zile ambazo ziko karibu na ubongo, zile ndo nini? Ndo khayshum. Tayib. Sheikh Nasr Bachu Allah yarhamu, kwenye hadithi ana tafsiri nzuri sana ambapo nimemsikia yeye muda mrefu sana akizungumza maneno haya. Anasema hii khayshum, hii kitambo, yani nasoma sasa hiyo kwa redio kwenye kipindi kile, nikamsikia anazungumza maneno haya na nimekubali maneno yake. Anasema sheitani anayokusudiwa kulala hapa sio sheitani, sheitani ni hewa chafu, ni hewa chafu inakimbilia puani, kwa sababu hata Waarabu kitu kilichokuwa kichafu chenye kudhuru na kiita sheitani. Ndio maana hata mbwa mweusi kaitwa sheitani. Wallahu aalam, ilikuwa ni tawili ya Sheikh, na mimi sijapata kusikia au kusoma sehemu, kwa sababu huenda Sheikh amesoma sehemu, na ukiangalia ni tawili ina wajhi. Mtu akilala hewa chafu inakuwa iko puani kweli, kuna hewa chafu inakaa puani. Kwa kumeka vile kupenga ni kutoa ile hewa chafu ambayo iko puani. Hii ni tafsiri ambayo nimemsikia Sheikh Nasr Bachu akiwa anazungumzia katika darasa zake za Sharh Buluugh Al Maraam. Kwa sheitani analaumu, lakini pia la yustabad, haiimani kwamba sheitani hakikatan mwenyewe kulaumu puani. Kwa nini? Kwa sababu Mtume akasema inna shaytana yajri min bani adam majra dami, sheitani anapita kwa binadamu mapito ya nini? Ya damu. Kama ameweza kupita kwenye mishipa, ashindi kulala puani, maana hana sehemu za kulala yeye, kwa analala puani kwa watu. Kwa hakikisha anamkosesha usingizi, mumkurupue asubuhi, aenda akatafuta sehemu za kulala huko. Tayib. Masala kadhalika imekuja riwaya katika المتفق عليه، yani riwaya ya Imam Bukhari sio muttafaq alayhi, hii ni muttafaq alayhi, lakini riwaya ya Imam Bukhari inabainisha kwamba huu ni yani namna gani atapenga.
Vipi? Anasema hivi, idha stayqadha ahadukum min manamihi, kutoka katika usingizi wake, fatawaddaa, akatia udhu, falyastanthir thalathan fa inna shaytana yabitu ala khayshumihi. Yani riwaya ya Bukhari imehusisha mtu akiamka alafu akataka kutia udhu, kwa atapenga mara tatu anapoenda kutia udhu. Lakini riwaya iliyopita ya muttafaqun alayhi ambayo ipo kama Muslim pia ni kwamba imehusisha mtu akiamka sawa sawa ametia udhu au hajatia udhu. Kwa tutachukua ile ambayo ya muttafaqun alayhi kwamba kwa sababu hata katika shuruti za siha tunaangalia hadithi, yani mattafaqa alayhi shaykhani, maratib za hadithi sahihi zinachukuliwa ni ile ziko takriban 7. Ni hadithi ambayo yani ma akhrajahu, ambayo imetoka katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, muttafaqun alayhi. Kisha inafuata ma kana ala sharti al-Bukhari, thumma ma kana ala sharti Muslim, hadithi katika sharti ya Bukhari, kisha inafuata hadithi katika sharti ya Muslim. Sasa hadithi zikigongana hapa kwenye utaratibu wa sahihi baina ya Bukhari na Muslim, wawili hapa tunachukua Bukhari. Pakiwa na muttafaqun alayhi, alafu kuna nyingine kaitoa Bukhari tusio muttafaq, tunachukua hii muttafaqun alayhi baina Bukhari wa Muslim. Na hapa tunaona iliyokuwa muttafaqun alayhi ni hii ya juu ya kupenga hata kama sikutia udhu, isipokuwa Bukhari peke yake amefanya infirad ya lafudhi ya kwamba atakapotaka kutia udhu. Kwa tunaondoka na ipi? Hii ya muttafaqun alayhi, kwa sababu kwa namna moja au nyingine wewe ukienda kutia udhu lazima tutatoa maji puani, utatia maji puani ukatoa, kwa utakuwa umefanya. Lakini hii hapa ambayo ni muttafaqun alayhi ni bora ikafuatwa na hii linadbi, sio wujubu, ni sunna. Na adhahir wallahu a'lam inaonekana ni usingizi wa usiku, na hiyo ndo urfu iko hivyo. Na ikhtilafu za wanachuoni, je, usingizi wowote au usingizi wa usiku? Kwa wale beba usingizi wa usiku wanaonyesha kwamba maalum inafahamika zaidi mara nyingi ile urfu al-aghlabia watu hulala usiku. Kwa hiyo itabebwa katika usingizi wa nini? Usingizi wa usiku. Hata katika dua ya usingizi, je, dua ya kulala inasoma mchana au usiku? Ukilala mchana pia unasoma dua bismika Allahumma amutu ahya, au usiku tu? Hiyo dua ya usingizi unaisoma usingizi ukilala usiku au hata ukilala mchana omba dua ya usingizi. Na ukiamka, alhamdulillah alladhi afani, alhamdulillah alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adina li bidhikrihi. Unaomba hiyo dua baada ya kuamka usingizi wa usiku tu au hata usingizi wa mchana. Pia ukiamka kwenda chooni unasema alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, alafu ukirudi kulala unasema tu dua au vipi? Au ukiamka ile last destination ile unasema, si ndio? Kituo cha mwisho kile kwamba Allahu akbar Allahu akbar, ndio kaamka. Inakuwaje hii? Kituo cha mwisho eh? Arabi bwana aliulizwa, hal taqumu al-laila, unasimama usiku? Bedui kaulizwa, unasimama usiku? Qala na'am, abulu wa arja. Akasema ndio, nakojoa afu narudi. Yeye mwenyewe anakusudia qiyamul layl. Je, unainuka usiku, unasimama usiku? Akasema ndio, nakojoa afu narudi. Qiyamul layl hicho pia. Kwa hiyo hiyo ni wajibi, nawaambia tu. Na masala khilafia kama mlivyotofautiana nyinyi, wanachama tofautiana hivyo hivyo. Kwa hiyo chagua upite na ipi hapo. Kama anakaa usiku, kama wakati tumetoka na tablighi kwenye ile KK, inaitwa KK, kula na kulala ile. Wanakwambia ukiamka, wallahu aalam, sijui istinadi yao ni dalili gani, kwa sababu hatuwezi kudhoofisha mambo mengi, kwa sababu vitu vingi dua wanatumia ni hizi hizi. Masala haya vitu vingi wako sahihi pia. Sasa kwenye dua ya kulala wanakwambia dua ya kulala ni hii, Allahumma amutu ahya, wanafundisha hivyo hivyo. Kuamka hiyo hiyo. Nasemaje? Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana ilayhi nushur. Naam. Wanasema hivi, kama utaamka usiku katika usingizi, kusema wa ilayhi nushur, unabadilisha tu wa ilayhi al-masir. Ilayhi al-masir. Al-marji, ana maana utarudi kulala. Wa ilayhi al-masir. Alafu ukiamka unasema wa ilayhi an-nushur.
Na kuna siri kubwa sana kwenye hii dua. Tutatafsiri kija katika mlango wake kuja kuizungumzia dua hiyo. Wa anhu, yani an Abi Huraira, idha stayqadha ahadukum min nawmihi, pindi anapoamka mmoja wenu kutoka kwenye usingizi wake, fala yaghmis yadahu fil ina, basi asizamishe. Ghamasa ni kuzamisha. Fala yaghmis, basi asizamishe yadahu, mkono wake, fil inai, katika chombo. Na hapa anakusudia mkono mtupu, mkono mtupu ambao hauna chombo. Lakini ukichukua chombo ukachota chombo bila kuingiza mkono kwenye maji, yani ule mkono usibashir maji, usibashir maji, yani mkono wako kuingiza hivi haitakiwi, anakuwa kama ana chombo haina shida, au kama anafungua kwenye koki haina neno. Anasema hata yaghsilaha thalathan, mpaka auoshe huo mkono mara tatu. Fa innahu, kwa sababu yeye la yadri, hajui aina batat yaduhu, mkono wako umelala wapi. Wa fil hadith fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu, hakika mmoja wenu hajui mkono wake umelala wapi. Jamil, hadithi hii inaonyesha kwamba hukumu hizi zinahusiana na usiku, na hata hiyo hadithi iliyopita hiyo ya kuamka asubuhi imehusishwa na usiku, kwa sababu riwaya hii imebainisha, imesema fa inna ahadakum la yadri au fa innahu la yadri aina batat yaduhu. Na almabit haiwi mchana, mabit maana yake ni kupitisha usiku. Batat yani namat, la yadri aina batat yaduhu, aina namat yaduhu. Na neno batat inakuwa ni usiku, hakuna bata ikawa ni mchana, labda kama bata la bata hili jingine, bata jingine ndio inaweza ikawa mchana au usiku, lakini bata ya Kiarabu hii bata inakuwa ni usiku tu. Yani almabit bimaana imda'u al-layli fi makanin ma, kupitisha usiku sehemu fulani ndio inaitwa almabit. Kwa batat yaduhu, umelala mkono wake, mmoja wenu hajui. Wasema hii ni dhahir shahir, inahusiana na maswala ya usiku. Kwa mmoja wenu akiamka sasa usingizi wa mchana, kana kwamba hukumu hii haimpati. Na dhahiri ya hadithi kadhalika, kana kwamba aliyelala kaufunga funga mkono wake hauko mtupu, akiamka hadithi hii haimpati, kwa sababu mkono wake umelala sehemu salama. Au maana mazungumzo Sheikh Sanani ameyataja, yani kauli na kuonyesha sura katika haya masala. ولذلك يقول مثلا والجمهور على أن النهي والأمر لاحتمال النجاسة في اليد، kwamba hili katazo la kuingiza mkono na hii amri ya kuosha ni kwamba huenda pakawa na najis kwenye mkono wake, sawa. Wa annahu law dara aina batat yaduhu, na kama huyo mtu kama atajua mkono wake umelala wapi, kama yule ambaye lafa alaiha, ameufunika ameuzungurushia mkono wake, fastaiqadha wa hiya ala haliha, akamka hali ya kuwa mkono wake katika hali yake, fala yukrahu lahu an yaghmisa yadahu, huyu mtu si makruhi kwake kuzamisha mkono wake, wa in kana ghasluhuma mustahabban, hata kama ikiwa kuosha hiyo mikono mustahabu, kama fil mustayqidhi, kama kwa mtu ambaye ameamka. Wa ghayruhum yaquluna al-amru bil ghasli ta'abbud, amri ya kuosha ni ta'abbud tu, fala farqa baina ash-shak wal mutayaqqin wa qawluhum adhharu kama salaf. Na kauli yao ni dhahir kwamba ni taabudi tu peke yake, lakini sio amri, sio ya wujub, yani qawlan wahida kwamba hii sio ya wajib, ni nadb na sunna na kupendeza. Wallahu ta'ala a'lam. Wa fi wa an Laqit ibn Sabira radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asbigh alwudu'a, ufanye vizuri udhu. Isbaghu alwudu ni kuutia udhu kwa kutekeleza na kufuata taratibu zake, sunna zote, faradhi za udhu zote, ukautia udhu vizuri. Ndio maana tunafupisha usema asbigh alwudhu'a, ufanye vizuri udhu, ukamilishe udhu. Ni kutia udhu katika sura yake ya ukamilifu, ukaosha viungo ipasavyo pasi na papara, ukafuata utaratibu, ukaosha sunna zake. Hiyo ndio isbaghul wudhu. Wa khallil baina al-asabi', nasugua baina ya vidole. Wa khallil, nasugua baina ya vidole, pachupachu za vidole sugua. Wabaligh fil istinshaq, na nenda mbali, zidisha, baligh, zidisha, fanya mubalagha katika kupandisha maji puani, zidisha, maanake uingize mpaka huko ndani. Illa an takuna saiman, isipokuwa ukiwa umefunga. Ukifunga usipandishe maji sana. Kwa sababu gani?
Yatatumbukia mdomoni. Ukivuta sana yataangukia mdomoni, utakuwa umefungua. Usifanye hivyo. Sawa sawa jamani, eh? Wali Abi Daud fi riwaya idha tawadda'ta famadmid. Riwaya Abu Daud inasema ukitia udhu basi sukutua. Idha tawadda'ta famadmid, sukutua. Wa an Uthman radhiallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallam kana yukhallilu lihiyatahu. Uthman anasema kwamba mtume alikuwa akisugua ndevu zake fil wudhu'i, katika udhu. Tumeelewana? Tayib. Hadithi ya Uthman hii inajulisha juu ya kwamba ni sheria kusugua ndevu, kusugua ndevu. Ama kwamba je, kusugua ni wajib au sio wajib ni jambo ambalo ni mukhtalafu fihi. Na Alhadawiya tumesema kina nani? Wafuasi wa Alhadi ila alhaqi Yahya ibn al-Husayn Al-Qasimi, ambaye alikuwa ni kiongozi wa Zaidia katika mji wa Yemen. Alikuwa ni kiongozi wa Zaidia katika mji wa Yemen. Kwa Al-Hadawiya ni pote katika mapote ya Azaidia, mapote ya madhhabi ya kifiqhi ambao wanachuoni wanahesabu kama ni katika madhhabi ya tano, kama ilivyokuja katika al-mawsu'a, mawsu'atu al-fiqhiyya, mawsu'atu al-fiqhiyya wal qadaya al-mu'asira ya Sheikh Wahbatu Az-Zuhali. Naam. Idhan Hadawiya wanasema ni wajibu wao kusugua nini? Kusugua ndevu. Lakini wanachuoni wengine wanasema ndevu ambazo ni wajibu kuziingizia maji ni zile ndevu chache. Wenye ndevu mparazo mparazo, wenye ndevu moja moja, hizi ni wajibu kuingiza maji. Kwa sababu gani? Inawezekana kuingiza maji kwenye nini? Kwenye kidevu, katika ngozi. Ama wale ambao lihahum kathifa, ndevu zao ni nyingi, akino sisi tunapangusa juu tu namna hii. Ama wewe makarani, nani mwingine, wewe pia Rashidi, jamaa jikosa kwenye sweta ili tusione ndevu. Yani yule ndo ilikuwa juzi kuzitoa tukwambia zitoe. Wote anakuwa ziingie maji, shekhe bana ndevu nyingi. Kwa sababu gani? Kuna mashaka uweze kuchukua maji, labda uzifanyaje sasa, kuna mashaka, lakini ndio nyepesi wewe nini? Wewe ndevu nyingi watapangusa. Watapangusa. Na napenda hapa kutaja maraji mazuri katika masala na hukumu ya ndevu. Yani hukumu ya nywele, sio ndevu. Nywele zote kuanzia kichwani mpaka nywele za miguu. Rejea kitabu kinaitwa At-Tarajjul. At-Tarajjul kimeandikwa na Abu Bakar Ahmad bin Muhammad Al-Khallal. Al-Khallal mwanafunzi wa al-Imam Ahmad ibn Hanbal ala rahmatullah, amenukuu haya masala kuhusiana na kadhia ya nywele. Inaitwa At-Tarajjul, ni juz'un mufrad katika masala ya tarajjul kutoka katika kitabu cha Imam Ahmad ibn Hanbal ala rahmatullah. Soma, ni kitabu mufid, kitakuondolea ishkal na masala ya iltibas katika masala yanayohusiana na nywele. At-Tarajjul cha Abu Bakar Al-Khallal ni kitabu cha masail ambayo Khallal amenukuu masala kutoka Imam Ahmad, riwaya kutoka Imam Ahmad, kama ambavyo kuna masaili ya Abu Daud, kama kuna masaili ya nani? Ya Abu Daud. طيب، وعن عبد الله بن زيد قال أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بثلثي مد، mtume aliletewa pishi mbili, thuluthai, afwan, theluthi mbili, thuluthai muddin, theluthi mbili za mud. Mud ni kibaba. Ha? Kibaba. Aliletewa theluthi mbili. Sawa? Fajaala, akawa mtume yadluku dhira'ai, anasugua dhiraa zake. Anasugua dhiraa zake kwa yale maji aliyoletewa. Sio kama alipochukua akaanza kuosha dhiraa zake, kawa sehemu nyingine, lakini alionekana mtume anasugua nini? Dhiraa zake. Tayib. Na kusugua wanachuoni ameweka ni sharti katika udhu, at-takhlil wad-dalk, kusugua ni sharti kwa baadhi ya wanachuoni, kwamba haitoshi ukaingiza mkono ukafanya hivi tu, kwamba kwenye bomba ukaingiza mkono ukafanya hivi pasi na kusugua. Baadhi ya wanachuoni wamezingatia kusugua kiungo ni sharti.
Sharti. Na hasa ni Malikia, hasa Malikia, kiungo lazima kisuguliwe. Kisuguliwe. وعنه يعني وعن عبد الله بن زيد أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يأخذ لأذنيه. انتبه هذا الحديث. Alimwona Mtume sallam annahu ra'a an-nabiy, alimwona Mtume ya'khudhu liudhunayhi, akichukua liudhunayhi kwa ajili ya masikio yake. Kamwona Mtume akichukua kwa ajili ya masikio yake ma'an, maji, ghaira alma'i alladhi akhadhahu li ra'sihi, yasiyokuwa yale ambayo amechukua kwa ajili ya kichwa chake. Yani asema akhrajahu al-Bayhaqi wa huwa 'inda Muslim min hadha al-wajh bilafdhi wa masaha bi ra'sihi, akapangusa kichwa chake bima'in, kwa maji, ghairi fadl yadayhi, ambao si alobakia, fadl ni kubakia, si alobakia katika mkono yake, wa huwa al-mahfuz. Yani hadithi hii ni dalili ya kwamba Mtume alichukua hata kwa kichwa maji mengine. Ndio maana akasema aliosha masikio yake kwa maji ambayo si yale aliyoyachukua kwa ajili ya kichwa chake. Ni kuonyesha kwamba kichwa pia alifikiria maji, na hii ni khilafu. Yani hizi riwaya zipo tofauti tofauti, wanachoona kwa tofautiana. Je, mtu akitia udhu kaosha mikono tayari, kwenye kuosha kichwa achukue maji mapya kama ni bombani, akinge ule unyevunyevu mpya, aloweshe mikono yake mara nyingine, apanguse kichwa, kisha aloweshe mikono yake tena apanguse masikio, au vipi? Kwa sababu riwaya hii inaonyesha Mtume alichukua maji mapya kwa ajili ya kichwa, alichukua maji mapya kwa ajili ya masikio. Riwaya imekuja. Sasa haya maneno, yani mathalan Sheikh Al-Sanani Al-Amir anasema hivi: وتلك الأحاديث التي سلفت غاية ما فيها أنه لم يذكر أحد النبي صلى الله عليه وسلم أخذ ماء جديدا. Hadithi zilizopita hazionyeshi kama Mtume alichukua maji mapya. Alichukua maji mapya. Na Sheikh Al-Bassam amenukuu maneno kutoka kwa Ibn Al-Qayyim Al-Jawzi alayhi rahmatullah katika kitabu cha Zad al-Ma'ad fi Khair Hadi al-Ibad kwamba hadithi zilizokuja katika masala haya hadithi nyingi ni dhaifu. Na alichokusanya As-San'ani kwamba yani yote kwa yote kwamba Mtume wa sallam kama alichukua maji mapya basi ni kwamba mkono wake haukuwa na unyevu unyevu tena, uliisha. Lakini kama mtu atakuwa na unyevu unyevu kwenye mkono atapangusa kichwa chake kwa huo unyevu unyevu aliyokuwa nayo. Wa in ihtamala anna al-murada annahu lam yukarrir masahuma wa annahu akhadha lahuma ma'an jadidan fahuwa ihtimalun ba'id. Wa ta'wilu hadith innahu akhadha lahuma ma'an khilaf alladhi masa bihi ra'sahu aqrabu mimma ma yuqalu fihi. Yani hadithi tukizungumzia tawili ya karibu katika haya masala, kama Mtume alichukua maji mapya kwa ajili ya kichwa na masikio, innahu lam yabqa fi yadihi ballatun takfi limashi al-udhunaini, anasema hakukubaki kwenye mkono wake unyevu unyevu, balla ni unyevu, hakukubaki kwenye mkono unyevu unyevu ambao atapangusa kwao masikio yake. Fa akhadha lahuma ma'an jadidan, akachukua kwa ajili ya masikio maji mapya. Wallahu ta'ala a'lam. Na kullu sahih, yani hautobatilika udhu mtu endapo atachukua maji kwa ajili ya kichwa, maji kwa ajili ya mikono. Wal ilmu inda Allah ta'ala. Wa an Abi Hurairah radhiallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume akisema inna ummati, hakika umma wangu, yaatuna yawm alqiyama, watakuja siku ya kiyama, ghurran, hali ya kuwa wanang'aa uso. Ghurran ni mng'ao usoni, hakiwa wanang'aa uso, muhajjalina, waking'aa mikono na miguu. Ghurr albayadu fi alwajhi, ni mng'ao usoni ndo alghurr. Watahjil huwa albayadu yakunu fil yadayn warrijlayn. Tahjil ni mng'ao na weupe unaokuwa kwenye mikono na miguu. Kwa tahjil inakusanya mikono na miguu, ama alghurr inakusanya katika nini? Katika uso, unakuwa ni uso peke yake. Kwa siku ya kiyama umma wangu utakuja ukiwa unang'aa uso zao na mikono yao na miguu itakuwa inang'aa. Kwa sababu gani? Min athari alwudu'i, kutokana na athari ya udhu. Faman istata'a minkum, basi atakayeweza miongoni mwenu yoyote yule, an yutila ghurratahu, kurefusha mng'ao wake, falyaf'al, na afanye. Na Kwa mujibu wa wanachuoni wa hadithi, maneno haya faman istataa ni maneno mudraj, maneno mudraj min Abi Huraira, ni maneno yameingizwa na Abu Huraira na sio maneno ya Mtume. Maneno ya Mtume yanaishia hapo min athari alwudu, kutokana na athari ya udhu. Amma faman istataa, haya jumhuru almuhaddithin wanasema kwamba ni maneno mudraj ya nani? Ya Abu Huraira. Na maneno mudraj ni yapi, Rashid? Mudraj, kusema maneno mudraj kwenye hadithi maana yake nini? Maneno mudraj, daliluka, nipe beti, nipe beti kwamba mudraj ni maneno toa beti, ushahidi wa kauli za wanachuoni katika masala ya mudraj kwenye hadithi. Ukahifadhi Baiqunia hapo kwenda ukaifungia maandazi au ukaibandika ukutani pale, unaiona kama pambo hivi. Ma kutiba qarra wa ma hufidha farra fa idha qarrarahu qarra, kilichoandikwa kitabaki, kilichohifadhiwa huondoka, lakini kikirejewa kinatulia. Walmudarajatu fi alhadithi ma atat min ba'd alfadh arruwat ittasalat. Albayquni anasema hivyo, walmudarajatu fi alhadithi ma atat min ba'd alfadh arruwat ittasalat, maneno mudraj katika hadithi ni yale yaliyokuja kutoka baadhi ya lafudhi za marawi, ittasalat, maneno yao yameungana na hadithi. Hayo ndio maneno mudraj. Kama haya yameungana na hadithi ya Mtume, huwezi kuyajua kama ni maneno ya Abu Huraira kwa sababu inaonekana ni maneno mamoja. Lakini kazi kubwa iliyofanywa na ulama wa hadithi kufuatilia mpaka kujua hizi ni mudraj, hizi ni mudraj, ni kazi kubwa mno ulama wa hadithi wamefanya. Tayib, wanatofautiana wanachuoni katika kurefusha huo mng'ao kwenye mkono. Wanasema kauli ya kwanza, mkono uoshwe mpaka kwenye bega, na Abu Huraira alikutwa akitia udhu huo akiosha mpaka anakaribia kufika begani. Abu Huraira alikutwa hivi. Na mguu uoshwe mpaka kwenye goti. Kauli ya pili, mkono uoshwe mpaka kwenye muscles hii al-abd, kwenye hiki kigimbi kibouncer hiki kijimu hiki, ioshe mpaka hapa Na mguu uoshe mpaka nusu muhundi, nusu kwenye nisfu saqi. Ama uso kama sema As-San'ani, italatul ghurra, kurefusha mng'ao kwenye uso, mpaka wapi? Kurefusha mng'ao huo ndio, hiyo ndio hadi ya asli, hiyo ndio sehemu ya asli ya kuosha uso. Kurefusha sasa ule mng'ao unaosha mpaka wapi uso? Ha? Ahsant. Jamaa una akili sana. Kwenye shingo unaosha mpaka safhatul al-unuq, unaosha mpaka kwenye shingo huko ndio unakuwa umerefusha. Na wewe pia umepatia sababu mmesema pamoja. Kwa uso unaosha mpaka kwenye shingo, hata la mtaja anachuoni unarefusha mpaka huko. Lakini hii ni ziada ya Abu Huraira, na huu ni udhu alikuwa akiutia Abu Huraira yeye mwenyewe kwa ufahamu wake wa hadithi, na haikunukuliwa kwa masahaba wengine wowote kama alikuwa amefanya hivyo. Kwa bora ni kubaki na kulazimiana na pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa an Aisha radhiallahu anha qalat, amesema kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume yujibuhu, inampendekezea yeye, yujibuhu, inamvutia yeye, inampendekezea, inampendezekea yeye Mtume atayammunu, kulia kulia, sio kulia kulia ile hii kutoa machozi, kufanya kulia kulia, yani mkono wa kulia kulia, ule mkono wa kuume kuume, ndio Mtume alikuwa anapenda hivyo. Fi tanaulihi, katika kuvaa ndala, yani fi lubsihi na'al huwa tanaul, kwenye kuvaa ndala, wa tarajjulihi, na kuchana nywele, tasrihu sha'r, hiyo ni tarajjul. Mtume akichana nywele anaanza kulia, hata akienda kunyoa yule kinyozi anaanza kumnyoa kulia Mtume. Tanaul ni kuvaa viatu, ndala, mina naal, inatokana naal, naal ni ndala, kwa tanaul ni kuvaa ndala. Wa tarajjulihi, na kuchana nywele, anaanza kulia. Wa tahurihi, na kujitaharisha kwake Mtume anaanza kulia. Akitia udhu anaanza upande wa kulia, mkono wa kulia, mguu wa kulia.
Akikoga janaba pia anaanza kuosha upande wa kulia wa tahuri. Kisha akasema wa fi sha'nihi kullihi, na katika mambo yake yote Mtume anaanza kulia kulia. Akianza kuvaa suruali anaingiza mguu wa kulia kisha mguu wa kushoto. Bali anasema vipi? Ukivaa ndala kanda mbili anza na mguu wa kulia, na ukivua anza na mguu wa kushoto. Litakun al-yumna awwalahuma tun'al wa akhiruhuma tunza, ili uwe mguu wa kulia ndio wa mwanzo kuvaliwa kiatu, uwe wa mwisho kuvuliwa. Kwa ukivaa unaanza na kulia, ukivua unaanza na kushoto. Mtume anasema, Aisha anasema wa fi sha'nihi kullihi, na katika vitu vyake vyote, mambo yake yote Mtume alikuwa anapenda kufanya kulia. Swali linakuja, anapokuwa chooni Mtume anatumia mkono gani? Wa kushoto. Kwa hadithi ya Mama Aisha hii vipi? Sasa anasema vitu vyake vyote anatumia mkono wa kushoto, wa kulia. Akitoka msikitini mguu gani? Akitoka msikitini mguu gani? Wa kushoto. Kwa haingii kwenye hadithi. Akiingia chooni haingii hapa. Sasa anasema wafishani kulli, na katika mambo yake yote anafanya kulia kulia. Ah? Kwanza anza. Kwanza anza vipi? Kwani huku chooni si ndio kuanza pia? Kuanza chooni, kuanza kutoka. Ha? Mimi shida yangu hadithi imesema wafishanihi kulli, na vitu vyake vyote, mambo yake yote. Mama Aisha anasema hivyo. Qala alulama hadha amun makhsus, hii ni am makhsus, ni ujumla uliohusishwa. Ni ujumla, ni am kweli, lakini unakuja umahsusi kwenye vitu ambavyo nimevitaja: kuingia chooni, kujisafisha, kutoka msikitini na mambo mengineyo ambayo ni katika qadhurat kama walivyosema, inatumika mkono gani? Lakini aghlabu ya vitu vyake mtu alikuwa anatumia upande wa kulia. Neno napendeza kupokea, kutoa, atumia mkono gani? Mkono wa kulia. Usiseme huu si mkono wangu pia. Mkono wako ndio. Mbona chooni ujisafishe na mkono wa kulia kama ni mkono wako pia? وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا توضأتم, pindi mtakapotia udhu, fabda'u bimayaminikum, anzeni kwa mikono yenu ya kulia. Mayamini yani pande zenu za kulia. Mayamin wingi wake ni wingi wa neno maimana, wa ashabul maimana, kwa wingi wake ni mayamin, pande za kulia. Mkianza kutia udhu anzeni pande za kulia. Wa طيب كذلك حديث يا المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم متوم توضأ لتيوض فمسح بناصيته, akapangusa utosi wake. Jamil jiddan. Utosi ni hapa muqaddam sha'r, nywele zinapoanzia huu. Sinafahamika utosi wote au nje kutie konzi ujue vizuri. Nani ambaye hujui utosi aje hapa nimuonyeshe. Aje ni mtabaruk na alkonzi mubarak. Liyati huna ukonzi bikonzi wahida. Mtume alijaudha akapangusa kwenye nini? Utosi wake. Wa ala al-imama, na juu ya kilemba. Kuonyesha kwamba mtume alikuwa anavaa kilemba. Na hiki kilemba kilichovaliwa hapa ni kilemba mukawwar. Wanachuoni wanasema hivi, ni kilemba cha kufunga. Mukawwar, cha kuzungusha hivi, cha kufunga hivi. Kwa sababu ingekuwa ni kilemba cha kupachika, ni wepesi kufanyaje? Kuvua. Yaani ukisema ufutaji kilemba maana ni kile kilemba ambacho kuna uzito kuvua. Ama hiki cha kupachika hii shimamu inayoweka na kutolewa ni pepesi hata kutia udhu kwanza inakera kwenye kutia udhu. Hii ndio kama kilemba ni kilemba cha kufunga. Mtume kafunga kilemba. Kafunga kilemba. Kwa hiyo kufunga kilemba sio tablighi. Maana tuanzie hapo. Mfungo gani mtume kafunga asema? Itaje wewe mfungo alofunga mtume. Sasa ndio hivyo, yaani msitake kuwachafua kwamba mkaona kwamba mfungo ule pia Pia ni haramu kwa sababu amefunga tablighi. Kwa kufunga vile pia ni haramu katika dini. Watu wasifunge vile. Kama shehe mnapewa. Aina tadhhabun. Waenda wapi? Umaalumu gani? Mikato yao, mbona nyinyi mna mikato yenu ya kupachika hivi namna hii? Mbona hatusemi? Maana nyinyi pia mna mikato yenu.
Kuna mtu hajafunga.
Ha?
Kuna mtu hajafunga.
Tena mna mifungo yenu ambayo hata mtume hajafunga. Hiyo tena hiyo ndo hajafunga. Hiyo kilemba cha kufunga kimethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kafunga.
Sasa
Al-imma al-mukawwar. Tafuta kama mtume kavaa kofia au hajavaa kofia. Alifunga kilemba na kofia na alifunga kilemba bila kofia. Kavaa kilemba mtume na kofia, basi na kofia kavaa. Someni katika shamaili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, someni shamaili Muhammadiyya. Mtume mavazi yake alikuwa akivaaje? Hata kama nyinyi mnaona matablighi ni umaalumu huyo kwa sababu wao ni wao tablighi. Na watetea. Na watetea. Mimi nishakuwa tablighi. Sema tu kwani tablighi sifanya dawa? Sema tu tablighi, shida ni nini? Sema tuongea. Tuambizana ukweli, sio kuteteana. Mbona mna mifumo yenu nyewe vilemba mnavaa? Hatuwaambii kwamba nyinyi ni watu fulani. Mtu anavaa hagal. Hagal ni utaratibu wa Waarabu. Sio sunna kuvaa. Wanaweka kile ili kilemba kisiperuke na upepo. Unakijua kilemba kama unataka sunna. Unakijua kilemba al-muhannak. Kilemba al-muhannak nitajie nani kavaa kilemba muhannak kama kweli anapata sunna ya Mtume? Kilemba muhannak, unajua ni kilemba kipi? Unafunga alafu kinapita chini ya taya huku. Unafunga taya huku chini. Wanavaa watu mfano watu wa Chad, wanavaa mfano Sudani huku, Ethiopia wanavaa. Niambie ni nani umeona kavaa kilemba muhannak? Kama kweli ni mwana sunna anapata sunna, vaa kilemba muhannak. Kwa sababu tablighi tu basi wana shida wale. Wewe unapata sunna, vaa kilemba muhannak. Sampenda Mtume apata sunna za Mtume, vaa muhannak nayo. Mbona uvae kilemba muhannak katika vilemba hivi vingine? Tena tuwaambie jamani, na nizungumza kama dini, sizungumze kama ushabiki au nini. Isije kama mtu akaitakidi kwamba mtu mpaka asipovaa kilemba kama ameondoka kwenye murua, kaondoka kwenye utalib ilm, kaondoka kwenye ushekhe. La, kuna watu wanaitakidi hivyo shekhe, kwamba ili uonekane mtu upo katika manhaji sawa sawa mpaka uvae na kilemba. Wa hadha ghalat, kosa kubwa, lam yaqul bihi ahad min ahli alilm. Hakusema katika wanachuoni kwamba lazima atavae vilemba. Lakini katika jumla ya murua kwamba mtu akivaa kilemba la basa bihi, lakini isionekane kwamba huyu alovaa kilemba anaona wengine kama ni watu fulani hivi kwamba huyu hujavaa kilemba. Tumeenda siku moja sehemu fulani kutembea na ndugu yangu Abu Sairam. Tumefika sehemu tukakuta vijana wamekaa vichwa wazi. Ile kuingia sisi tu wanatafuta vilemba vyao viko wapi wavivaa. Yani hii ni sura ambayo anafanya mtoto wa kike kwamba ameingia mwanamume mahali mwake anatafuta kilemba avae. Sisi wanaume wenzio wakurupuka kutafuta kilemba kiko wapi uvae, tumeingia wanaume wenzio. Hii ni nini maana? Hii ni nini? Tashaddud. Tashaddud katika dini. Hiyo masala hayapo. Na hata yapo masala khatir. Watu wanaona kama sofa ya kilemba basi ndo basi tena Sheikh.
ndio shuka yenyewe.
Wewe kwa kwanza kesho vae kilemba mukawwar, uje mfundishe kilemba mukawwar inakuwaje? Mimi bana akatasomeshwa Shamal Muhammadiyya. Na billah soma Shamal Muhammadiyya ambayo imeshereheshwa na nani ya na Sheikh Abdul Razak Al-Badri. الشمائل المحمدية الشيخ الترمذي الإمام الترمذي جميل جدا. Nitafutie mwanachuoni mmoja huyu, niletee kauli yake anayekuambia kufunga kilemba kitablighi haramu. Niletee huyu mmoja tu kwamba ni haramu kufunga kilemba kama tablighi, labda kama anafuata hawa za matamanio yake. Bali kilemba cha kitablighi kipo karibu zaidi kuliko kilemba hivi mnavyovifunga wakati wa kuoa hivi. Kile ndo hakija thibiti kabisa, wala hakina asli. Sijui kina kilo 2 kilo ukivaa kile kimefungwa fungwa kia jabali dude limekaa namna hii. Zile ni tamaduni za watu wa Yemen au watu wa Omani. Ko tufunge tu, useme kama unafuata sunna ya Mtume kwamba afunga kile kilemba. Ulivyooa ulifunga hivyo singa.
Na kusingizia wewe mpaka wewe pia ulikuwa na mimi, kwa mimi na wewe. Sawa. Kwa jamani Waislamu, mambo mengine mepesi sana. Mepesi sana. Sababu ukienda hivyo tutarudi nyuma. Asili ya kuvaa kanzu ni nini? Asili ya kuvaa vilemba ni nini? Tutarudi huko. Tutarudi huko. Asili ya kanzu na vilemba ni vazi la Waarabu. Halikuwa vazi la dini. Kwa sababu hata dini kabla haijaja walikuwa akivaa kanzu. Hakuna anayepinga hilo. Hayupo atakuja kulipinga hilo, hayupo. Walikuwa akivaa vikoi. Vikoi walikuwa akivaa kabla Uislamu, mpaka baada ya Uislamu walikuwa akivaa vikoi. Mbona hatuoni sunna kutembea na vikoi humu mtaani? Iko Zanzibar. Kwa Zanzibar ndio wamefuata sunna hiyo, sio?
Ustazi Abdallah Zanzibar anakwambia mimi sikujua huyu Muislamu au Kristo kwa vile kukunja wa msalaba.
Lakini wote wanavaa kanzu. Sasa hii imepelekea baadhi ya watu wakariri kwamba kuvaa kanzu, ukipenda kuvaa kanzu ni Muislamu. Wakati ukienda Arabuni, Waislamu wasio Waislamu wote wamevaa kanzu na ana hagal. Sasa anakupeni homework. Nendeni mkafuatilia nini hukumu ya kuvaa kanzu au asili ya kanzu. Hiyo ni homework nakupeni. Ili kesho ukimkuta barabarani nimevaa t-shirt na jeans, usiweze kunitolea macho kama vile nimevaa rosari hapa ya msalaba. Hey, shehe gani wanavaa majinsi? Sasa yani ndo vipi ushehe jinsi vinahusianaje hapa? Kama vile nimevaa haram kubwa, nimevaa si hariri, nimevaa nguo ya kike, sasa ndipo mtumba tunafungua wenyewe. Naenda kuchukua form 6 kesho ninayo. Sio ndio utafungua mtumba. Anaenda kutafuta hiyo suruali kesho navaa, antoeni. Kwa mwingine anasema alitaudhu Mtume na akapangusa kwenye kitosi chake, utosi. Wa ala al-imama, na katika nini? Kilemba, wal khuffaini, na hofu mbili. Hofu inakuwa ni kama soksi lakini imetengenezwa na ngozi. Hofu iko kama soksi lakini ni ya nini? Ni ya ngozi. Na wanachuoni wanaingiza katika hukumu ya hofu mbili nini? Soksi, jawrabaini au shurrabaini, inaitwa shurrab. Shurrab ni soksi au jawrab ni soksi pia. Na al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik wal-Imam Shafi'i yanhauna wa yunkirun al-mash ala al-jawrab. Hawa maimamu watatu niliokutajia wanakataa kupangusa kwenye soksi. Ama al-Imam Ahmad yeye ndio anaruhusu kufuta kwenye nini? Kwenye soksi. Kwa hadith anasema tawadda wa masaha ala al-jawrab. Mtume alitia udhu na akapangusa katika soksi. Lakini maimamu watatu hawa wanaiona hadithi ya kupangusa kwenye jawrab ni dhaif. Lakini Imam Ahmad katika madhehebu yake anapangusa katika jawrab, na hii ndio kauli ambayo inaendana na samaa na upole na hikma za sheria kwamba watu wapangusa katika nini? Katika soksi, maadamu tu soksi hii ni yenye kustiri sehemu ya faradhi, isiwe imetoboka wala isiwe iko nusu ya huo unyayo. Anasema Sanani, wal hadith dalilun ala adami jawazi al-iqtisad ala mashi an-nasiya. Hadithi hii ni dalili ya kwamba haifai, haijuzu kupangusa utosi tu pasi na kilemba. Tupo? Ha? Narudia tena kwamba kilemba hapa ni mukawa, kilemba kilichozungushwa, kwa sababu kile cha kupachika hakina mashaka, just ni kukitoa tu kukiweka pembeni. Kilemba cha kufunga. Dalili hii tunaweza vipi? Famasaha binasiyati wa ala al-imama, yani wa maiya, kapauza kwenye utosi na yani alipanguza kwenye utosi na nini? Wanachuoni wanaweka sharti, baadhi ya wanachuoni kwamba ili mtu apanguze kwenye kilemba apanguze na utosi wake kwanza, kisha akusanye. Na hii ndio iliyokuja kwa Mtume swalla sallam kwamba yeye yani kama itakuja riwaya, kwa mfano Ibn Qayyim amezitaja nini, nitazisoma hapo mbele, lakini ifrad kupangusa utosi tu peke yake Wanasema baadhi ya wanachuoni kwamba haikuja hadithi sahihi kwamba Mtume alipangusa utosi tu peke yake au kilemba tu peke yake, lakini kukusanya ndiyo bora kwa mtu aliyefunga kilemba. Kwa kilemba chako kirudishe nyuma, kama unataka kufanya hivi, kama unapata shida kufungua, pangusa utosi alafu pangusa juu ya kilemba. Ama hivi vilemba vya kitablighi ni vilemba ambavyo vinavulika na kofia, wao hawapangusi, wasipanguse kwenye nini? Kwenye kilemba chao. Atoe kofia yake pembeni, apanguse kichwa, alafu afanyaje? Arudishe kofia yake. Hii kinazungumziwa hapa, kuna mashaka kuanza kufungua kile kilemba, alafu ukaosha kichwa, alafu ukavaa tena, ukapangusa kichwa, ukavaa tena, kuna mashaka ndani yake. Ndio maana Mtume akasogea sehemu ndogo, ndio maana anasema nasia. Nasia ni sehemu ya mbele ya nywele tu, hakusema kisogo au katikati huko, karudisha nyuma hivi, akapata hii sehemu ya wazi hapa, akapangusa hapa, alafu sehemu iliyobaki akapangusa juu ya nini? Juu ya kilemba chake. Waislamu tunaelewana hapo? Masala muhimu jiddan haya kuyazungumzia. Ama Sheikh Al-Fauzani katika Al-Mulakhas al-Fiqhi anazungumzia, je, inaingia katika masala vilemba vya wanawake wanavyovivaa, mitandio ya wanawake, hiyo ameweka humo ndani kuzungumzia masala hayo kupangusa. Rejeeni mtakuta. Tayib. Abu Hanifa waqala Zaid ibn Ali alayhi salam wa Abu Hanifa yajuzu al-iqtisar. Abu Hanifa anaona inajuzu ukatosha kupangusa tu hapa kwenye utosi peke yake au kilemba peke yake. Tayib. Wa ama al-iqtisar ala al-imama bil-mashi falam yaqul bil jumhur. Jumhuri ya wanachuoni haikusema kwamba Mtume salama ametosheka kupangusa kilemba tu peke yake. Al-Imam San'ani anasema hivyo. Wa qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim amesema innahu sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume kana yamsahu ala ra'sihi taratan, ilikuwa akipangusa kichwa chake wakati mwingine, wa ala al-imamati taratan, na juu ya kilemba wakati mwingine, wa ala an-nasiyati, na katika juu ya utosi, wal imamati taratan, na kilemba. Yani alipangusa kichwa peke yake bila kilemba, akapangusa kwenye kilemba bila kichwa, na akakusanya vyote viwili baina ya kichwa na kilemba kwa wakati huu, wakati mmoja. Walmasu ala al-khuffaini, itakuja mlango wake kuzungumzia katika maeneo mengine. Imeeleweka kadhia hiyo. Masa ukirejea katika Zadul Ma'ad fi hadi khair al-ibad Ibn al-Qayyim utakuta amezungumzia masala hayo. Tumalizie hadithi wa an Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhuma fi sifati hajj an-nabi sallam. Jabir katika sifa haji ya Mtume amesema ibda'u bima bada Allahu bihi, anzeni na kule ambako Allah ameanza. Allah ameanza nini? Na Safa. Qala inna as-safa wal marwata min sha'airillah. Kwa hiyo kwenye Safa na Marwa anzeni na Safa ambao Allah ameanza nayo. Ibda'u, anzeni bima bada Allahu bihi, kwa kila ambacho Allah ameanza nacho. Yani asubuhi kauli ya Allah inna safa wal marwa. Kwa anzeni Safa kwa sababu ndio iliyotajwa mwanzo kwenye Qur'ani. Na katika riwaya nyingine imekuja kwa rafi ya khabar, anasema wa huwa inda Muslim bi lafdhi al-khabar, aliposema nabda'u bima bada Allahu bi, tunaanza. Hii ni amri, anzeni. Lafzi ya Muslim nabda'u, tunaanza na ule upande ambao Allah amesema tuanze nao, ambao nani? Ni Safa. Wa anhu, yani an Jabir radhiallahu anhu, kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam idha tawaddaa, alikuwa mtume akitia udhu, adara al-ma'a ala mirfaqaihi, anazungusha maji kwenye viwiko vyake. Akitia udhu anazungusha maji hapa kwenye kiwiko chake huko mwisho. Wal hadithu dhahafu al-ulama, akhrajahu ad-Daraqutni bi isnadin dha'if, wanachuoni wamedhoofisha. Wasarraha bidha'f al-hadith jama'atu min al-huffaz, wanachuoni wengi wa hadithi mahufadh wameweka wazi kwamba hadithi hii ni nini? Ni dhaif, kama vile al-Mundhiri, Ibn Salah wa Nawawi na wengineo. Kwa hiyo inatosha tu hadithi ya kupangusa kama kufika mpaka juu ya Abud, hadithi ya Abu Hurairah inatosha kuliko kuzungusha maji katika hizo kiwiko. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه، hakuna udhu kwa yule ambaye hajataja jina la Allah katika udhu huo. Akhrajahu Ahmad wa Abu Daud wa Ibn Majah bi isnad dha'if, wa li-Tirmidhi an Sa'id ibn Zaid wa Abi Sa'id nahwahu, wa qala Ahmad la yathbutu fihi shay, haithibiti, haijathubutu katika udhu kitu chochote. Ambapo hadithi hii asili yake kwa urefu wake anasema hivi: la salata liman la wudhu'a lahu, hana swala ambaye hana udhu, wala wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, wala hana udhu yule ambaye hajataja jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika udhu. Na wanachuoni wamekhtalifiana katika masala ya kutaja bismillah katika udhu. Fadhahaba alhadawiyya ila annaha fardhun ala dhakir. Alhadawiyya wanasema kutia udhu, kutia bismillah kwenye udhu Ni faradhi, ni lazima kwa mtu anayekumbuka kusema bismillah. Masala muhimu ni kusema bismillah na sio bismillahir rahmanir rahim, ni bismillah tu. Alhadawiya wanasema ni faradhi kusema bismillah kwenye udhu kwa mtu anayekumbuka, lakini Ahmad ibn Hanbal na Dhahiria wanasema bal wa ala nnasi, bali ni wajib hata kwa mtu aliyesahau, kwa mujibu wa hadithi hiyo. Na katika moja ya kauli mbili za Alhadawiya vile vile wanasema kwamba ni sunna. Kwa Alhadawiya na kauli mbili ya wajib na usunna, na kauli hii ya sunna ndio amesema Abu Hanifa na Ash-Shafi'iyya kwa mujibu wa hadithi ya Abu Hurairah anasema man dhakara Allaha awwala wudu'ihi tahura jasaduhu kulluhu, anemtaja Allah mwanzo wa udhu unakuwa umetaharika mwili wake wote. Wa idha lam yadhkur isma Allahi, na asipotaja jina la Allah, lam yathur minhu illa mawdi'a alwudu, haitahariki asipotaja jina la Allah haitahariki isipokuwa sehemu ya nani? Sehemu ya udhu. Hadithi ametaja Ad-Daraqutni na wengineo, lakini hadithi dhaif, hadithi dhaif. Wa aqallu ma fi hadha alhadith au fi hadhihi almas'ala annaha ala an-nadb sunna, kwamba atakayesahau kusema bismillah haina shida, udhu wake haujafanyaje, haujabatilika. Na hadithi iliyokuja jamani katika masala ya bismillah ni hadithi dhaif, hadithi dhaif iliyokuja kusema bismillah katika mwanzo wa udhu. Wa an Talha ibn Musarrif, wa an Talha ibn Musarrif an abihi an jaddi radiyallahu anhu qala ra'aytu Rasulullah sallam, ni mwana mtume yufassilu baina al-madmada wal-istinshaq, akitenganisha baina madmada na istinshaq, yani kasukutua kwanza alafu kubadilisha maji puani, ametenganisha. Wakati riwaya nyingine zinasema mtume alikusanya sasa thalathun bi thalathi gharfatin, michoto mitatu au misukutuo mitatu kwa michoto mitatu. Maanake akiosha akisukutua kivyake mara tatu, maji puani mara tatu, maanake anakuwa amesha mara ngapi? Mara sita. Wakati michoto ilikuwa ni michoto mingapi? Michoto ilikuwa ni michoto mitatu. Wa an Ali radhiallahu anhu fi sifati alwudu, Ali anasema thumma tamadmada, kisha akasukutua mtume, wastanthara thalathan, akatoa maji mara tatu, yumadmidu, anasukutua, wayastanfiru, na anatoa maji puani, min alkafi alladhi ya'khudhu minhu alma, kutokana na kiganja hicho hicho ambacho anachukulia nini. Maana mkono wa kushoto hauhusiki kwenye kusukutua na kuponesha maji. Kuna mtu mwingine anaona kama vile kutoa maji na mkono wa kulia kama vile ni kinyaa, kupenga, kumeka, anaona ni kinyaa, anaponesha hivi, anatoa na mkono wa kushoto. Bali hadithi ya Ali inasema kwamba mtume alisukutua kupandisha maji puani na kuyatoa kwa mkono huo huo ambao alipandisha maji puani. Kadhalika wa Abdullah ibn Zaid radhiallahu anhu fi sifati alwudu thumma adkhala sallam yadahu, kisha akaingiza mtume mkono wake, famadmada, akasukutua, wastanshaqa, akapandisha maji puani, min kaffin wahidin, kwa kiganja hicho kimoja, yafalu dhalika thalatha, anafanya mara ngapi? Mara tatu. Hizi zote zinadhoofisha riwaya iliyofanyaje iliyopita hapo nyuma. Wa an Anas ibn Malik radhiallahu anhu qala raa an-nabii sallallahu alayhi wasallam rajulan, mtume alimuona mtu fulani, wa fi qadamihi, na katika unyayo wake, mathalu au mithlu dhufri, kuna mfano wa kucha, lam yusibuhu almau, haijapata na maji. Yani kaosha kati ya udhu, kuna sehemu kama kucha hivi ina ukavu, haijapata maji. Faqala, mtume akasema irji, rudi, fa ahsin wudu'aka, ufanye vizuri udhu wako. Na wanachuoni wanafanya qiyas, yani miguu ndio imekuja kwenye nafsi sawa sawa, yani ni uwajibu wa kueneza maji kwenye viungo wa udhu. Miguu imetajwa kwa mujibu wa nafsi, lakini kwa mujibu wa qiyas vinaingia viungo vingine vyote. Wailul aqabi minan nar imetaja miguu, huyu pia akaacha mguu, unyayo. Katika nafsi dalili imekuja mguu, lakini viungo vyote vinaingia. Sasa khilafu inakuja kwa wanachuoni, je, mtu huyu atarudia udhu wote? As-San'ani anaonyesha kwamba mtume alimwambia hivi kwa maana taakidan, kutilia msisitizo tu na kumuonyesha kwamba alilofanya ni jambo zito mno baya, lakini wanachuoni wanasema hapana, inatosha, akaenda kufanyaje? Kuosha tu pale. Na kauli katika madhhabi ya Imam Ahmad alayhi rahmatullah kwamba mtu huyu atarudia udhu wote, kwa sababu at-tartib shartun fil wudu, ufuate taratibu. Yeye aweza akaenda kaosha pale pale tu, anakuwa fuata taratibu kwa ataanza tena mwanzo, na hii inakuwa endapo viungo vikishakauka. Ibn Uthaymeen mfano Ibn Baz anasema huyu udhu wake sio sahihi, anakuwa anza tena upya. Hiyo kauli Ibn Baz. Ibn Uthaymeen akizungumzia mtu ambaye kiungo hajaosha vizuri kama huyu, anasema ikiwa kwamba kiungo bado hapajakauka, yani kauli moja kama vikikauka anaanza tena udhu upya, Lakini visipokauka, kakumbuka hivi karibuni, ni moja katika majumui ya fatawa ya Ibn Uthaymeen kwamba ataosha kile kiungo na kinachofuata baada yake, ili afuatishe nini? Ule utaratibu. Wallahu ta'ala a'lam. Kadhalika hadithi kabla ya mwisho, wa anhu radhiallahu anhu qala kana Rasulullah sallam yatawadda bilmudd, mtume alikuwa akitawadha kwa nini? Kwa kibaba. Wa yaghtasilu bis-sa', na anaoga kwa nini? Kwa pishi. Ila khamsati amdadi, mpaka vibaba vingapi? Vibaba vitano. Wa an Umar radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume amesema ma minkum min ahadin yatawaddau, hakuna yeyote miongoni mwenu anayetia udhu, fayusbighu alwudhu'a, akaufanya vizuri udhu wake, thumma yaqulu, kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ninashuhudia kwamba mbona hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hana mshirika yeye. Wa ashhadu, na ninashuhudia anna Muhammadan, hakika Muhammadin abduhu wa rasuluhu, ni mja wake na mtume wake. Mtu baada ya udhu akasema maneno haya, illa futihat lahu abwabu aljannati thamania, isipokuwa mtu huyu anafunguliwa yeye milango minane ya pepo, yadkhulu min ayyiha shaa, ataingia katika mlango wowote atakaotaka. Akhrajahu Muslim wa Tirmidhi, riwaya hii amepokea Imam Muslim na Tirmidhi. Wazada, na akaongeza Imam Tirmidhi kwa kusema hivi, baada ya kusema hayo aseme Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Ilipokuwa hii ndio hadithi ya mwisho kwenye mlango wa udhu, Ibn Hajar akaamua ahitimishe na dua ya udhu, kana kwamba tumemaliza kutia udhu, tunaingia kwenye masala mengine ya kuweza kuangalia namna gani tunaswali. Hadha wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.